In the last days there will be very difficult times.
Kwamba katika majira ya baba, wakati wa mwisho kutakuwa na wakati mgumu.
Difficult times.
Kutakuwa na wakati mgumu.
And he goes down and starts speaking about people.
Anaendelea hapo chini kuongelea watu.
God wants to lift you.
Mungu anataka kuinua, atatumia watu ambao ni sawa.
He use right people. He will position right people in your life.
Ataweka watu sawa katika maisha yako.
The devil wants to destroy you.
Adui anataka kumaliza,
He will position wrong people in your life.
ataweka watu ambao si sawa katika maisha yako.
Be careful with relationships.
Uwe makini na uhusiano.
As I'm talking, you can reflect about your life.
Vile mtume anaongea, unaweza angalia maisha yako
And you see how relationships that destroyed you.
na uone jinsi vile uhusiano umekuharibu.
You will see those relationships that destroyed you.
Uone ile uhusiano ambayo imekuharibu.
You will see them.
Utaona tu.
Unless you are 1 year old.
Labda uwe mwaka mmoja.
Everyone here, as I talk, already you have seen those relationships that destroy you.
Kila mmoja wetu hapa, wakati mtume anaongea, unaona ile uhusiano ambayo imekuharibu.
There are relationships that delayed your destiny.
Kuna uhusiano ambayo ulichelewesha hatima yako.
There are relationships that stole from you.
Kuna uhusiano ambao ulikuibia.
The Bible says in John 10:10,
Biblia inasema katika Yohana 10:10 kwamba mwizi anakuja tu kuiba, kuua na kuangamiza.
a thief only comes to steal, kill, and destroy. So the thief steals
Kwamba mwizi anakuja kuiba kutoka kwako kupitia uhusiano.
from you through relationships. Kills things in your life through relationships.
Anaua vitu katika maisha yako kupitia uhusiano.
Destroy things in your life through relationships.
Anaangamiza mambo katika maisha yako kupitia uhusiano.
But the Son of Man
Lakini mwana wa Mungu amekuja ili kwamba tuwe na uzima na tuwe nao teletele.
has come so that you may have life and have it in abundance. But you only receive life through relationships.
Utapokea tu maisha haya kupitia uhusiano.
Your life can grow through a relationship.
Maisha yako yanaweza kuwa kupitia uhusiano.
Your life can become better,
Maisha yako yanaweza kuwa nzuri kabisa, isonge haraka kupitia uhusiano.
move faster through a relationship. So always be careful with the relationship.
Wakati wote lazima uwe makini na uhusiano.
Relationships can destroy
Uhusiano unaweza haribu na pia unaweza inua.
and can lift. I repeat again.
Narudia, kama Mungu anataka kuinua, atakupa watu ambao ni sawa.
If God wants to lift you, He give you right people. The devil wants to destroy you, he bring wrong people.
Adui akitaka kuangamiza, ataleta watu ambao sio.
And we pray in the name of Jesus that every wrong person in our life,
Na tunaomba katika jina la Yesu kwamba kila mtu mbaya katika maisha yetu waondoke kwa jina la Yesu.
let them leave in the name of Jesus.
Amen.
And that's why when God wants to lift you, He removes wrong people from your life.
Wakati Mungu anataka kuinua, anawaondoa watu ambao si sawa katika maisha yako.
God cannot lift you
Mungu hawezi kukuinua
if wrong people are in your life.
kama watu ambao si sawa wako katika maisha yako.
So what He does, if He comes into your life and He finds that your life has many wrong people,
Kila ambacho anafanya anapokuja katika maisha yako, apate kwamba kuna watu wabaya katika maisha yako, kila ambacho utagundua ni kwamba watu wanaanza kuondoka katika maisha yako.
what you realize is people start leaving your life. You start losing people.
Unaanza kupoteza watu.
Don't hold on them.
Usiwakatalie.
It's step number one, God to lift you.
Ni hatua ya kwanza Mungu anaanza kuinua.
So He will disconnect you
Atakutenganisha kabla akuunganishe tena.
before He connects you. God will not connect you with the right people if there are wrong people in your life.
Mungu hawezi kuunganisha na watu ambao ni sawa kama bado kuna watu ambao ni wabaya.
That's why He disconnects you, then connect you.
Ndio sababu lazima akutenganishe ndio akuunganishe.
And if you realize this person is wrong for me,
Kama utagundua kwamba huyu mtu si sawa kwa ajili yangu, hawatendi dhambi, si wenye dhambi,
they are not sinners. Si wenye dhambi. They are not like, they are not saved.
si kwamba hawajaokoka, wameokoka ndio, lakini si sawa kwa sababu yangu.
They are saved, yes, but they are not right for me. Let them go.
Wachana nao waende.
There are people, listen to me, there are people who are right
Kuna watu, sikiza, kuna watu